One hour, mtu wa two term, tunangoja Ruto na sisi tulali mpaka Ruto alale ndio tulale. Wacha niingie Nairobi. Sakaja, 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 Nairobi ni kubwa, huwezi kula peke yako. Sakaja, huwezi kula Nairobi peke yako. Sakaja na Mosiria wanamaliza Nairobi. Mosiria anatudanganya, tap tap, tuma gift. Sakaja anaiba. Mosiria, tap tap, tuma gift. Sakaja anaiba Nairobi yote, hakuna pesa. MCA wamekataa. Sakaja must go. Hii sio Nairobi, sa hii tunaona hii sio Nairobi. Sakaja amekula pesa yote peke yake, hakuli mpaka na MCA anachukua kila kitu. Wewe na uende, hakuna kitu unafanya wewe. Sakaja, wewe enda, enda nyumbani, uende. Mr. Speaker, mimi kama moja kama one hour. Oh, nitasema mimi bila uoga. Bado nitasema na William Samoei Ruto. Why? Hata Ruto akienda, mwenye atakuja maybe akuwe robot. Huyo ndio sasa atakuwa mzuri. Robot ndio hatakuwa na corruption yoyote. Huyo ndio tunaweza, lakini binadamu mwenye anatembea afadhali William Samoei Ruto, na tunampigia kura na aendi. Hakuna mahali Ruto anaenda, aendi. Yesu Kristo, mulimpigia kura mkimpenda, tutalinda yeye, tutalinda Ruto mpaka 2032. Hizi vitu ndogo ndogo yenye tunaona jana, nimeona Rigathi Gachagua, babe Rigathi Gachagua. Oh, siasa sasa hujui siasa, rudi mahali umetoka. Juu jana Gachagua yani aliita jina ya William Samoei Ruto mara 3 million, kila mara Ruto, kila mara Ruto, kila mara Ruto. Gachagua, Kenya imechange. When you away, Ruto alipeana pikipiki hizo zenye zilikuwa kupeleka mbio ziko na saa yote ukitoka kama kawachwa ujinga huko kwenye Othaya, sijui wa Mnyoro huko, hatutaki kujenga Nairobi. So Kenya imechange. Gachagua, Kenya imechange. Ukienda maandamano, hatudili watu wa maandamano, tunakukujia wewe. Kenya iko sawa kwa mkono wa William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Ukipinga home. Yesu Kristo, mulimpigia kura mukimpenda, ati aende, aende Sugoi. Kwani nani ajui kwao? Nani mwenye kwa hapo mwenye ajui kwa ni nani? Hakuna. Anaenda kila siku. So tutamlinda yeye mpaka atoke mpigia kura, lakini kwa president wote hakuna mwenye anafanya kazi kama William Samoei Ruto, hakuna. Vitu mingi in 3 years. Na je, tukimuongeza ama tukasirike, tuchange katiba, aongoze kama Museveni? Kenya ni yetu na tunafanya vile tunataka. Sio watu wengine kwa serikali, hiyo serikali ni mbaya. Hapana, hakuna. Venye mulimaliza zenyu, Ruto 10, Uhuru 10. Tulisikia mukatucheka ni masaa yenyu na mtakuwa opposition mpaka Yesu arudi. Wewe unasema tu William Samoei Ruto one term, aende wapi? Ulimpigia kura? Mbafu wewe. Bana.
Nataka niongee na Wakenya kuhusu mambo ya corruption. Corruption imekuwa shida Kenya, lakini mimi nasema shida ya Kenya sio Bwana William Samoei Ruto. Shida ya Kenya ni the parliament, the National Assembly of Kenya and the Senate of Kenya. Hapo ndio kuna shida. Corruption imekuwa Kenya since independence. Tunajua Anglo Leasing, Unajua wenye walikula pesa ya Kenya billions of shillings kwa Anglo Leasing. Nobody has been held accountable. Chris Okemo moves from here to US. He goes to every world with the monies that he took from Anglo Leasing. Chris Murungaru, we know everything that has been going in Kenya is not President William Ruto. Tunasema sisi haswa millennials na Gen Zs lazima tufikirie vizuri. Parliament yenye inakuja tunataka tuone vijana wenye wako chini ya 40 years. Au wazee ndio wamekula Kenya. Unaenda kwa bunge kwa committee, kwanza health, wamekula health kwa miaka mingi sana. Huyu Gachagua unatuambia huyu ndio alikula pesa ya malaria net 3 billion. Huyu Gachagua ndio walikula nguo za COVID. Tunasema shida ya Kenya sio William Ruto. Ruto ni rais mwenye anafaa atupatie policy venye nchi inafaa iende, lakini wenye wanatunga sheria, wenye wana make rules of engagement in this republic are members of parliament. In our counties there are MCAs. MCAs now are saying that they want to impeach Bwana Sakaja because Sakaja stopped taking them to Mombasa. They are not now eating in Mombasa and swimming in Diani beaches. Tunasema shida sisi wa Kenya tunafaa tuamue ni which direction tunaenda. Corruption, hata polisi tunafaa tu organize kwa council, bunge la wananchi councils au polisi. Hata ukienda hapo Bisenda unapata polisi wanakuja kuchunga barabara na ako na Mercedes hapo inamgoja. 50 bob from morning to jioni. We can arrest these people. We take them to the courts. If the courts have failed us, we can remove those people we feel. You cannot tell us that Ruto is the problem of Kenya because tuliona hata what happened during the trial when Raila Odinga took the petition of the election. They told us that were hot air, goosebumps and everything. The problem starts with the judiciary. Kama hatuna judiciary yenye iko na integrity, Kenya hatuwezi songa mbele. Mimi nasema Bwana Ruto, we cannot say there's a president in Kenya mwenye ameenda one term. Hata wewe hatutataka uende one term. But things must change. There will be no business as usual. Kama Duale ame witness kama 10.6 billion inakuwa allocated kwa ghost institutions, we must tell Duale to step aside and we must investigate the SHA misappropriated funds. Tunasema Wakenya, nyinyi vijana haswa, nawaambia Gachagua ameona your numbers. 75% of this country are youths. If you cannot register a party, you cannot say you are Gen Zs and you don't have a party. You don't have a structure. How will you lobby? Government, you lobby for ideas and you lobby for resources. We are talking about groups. We are not in groups and you want the government to come and assist you. How will the government help you as an individual? I want to tell you the Gen Zs, wachana na watu wenye wanatuambia Gachagua. Gachagua is not a solution to our problems. Kama alikuwa ndani na anatuambia yeye ni mjinga, aliambiwa na Uhuru atusi Bwana Raila Odinga na the brigade. Aliambiwa na Ruto, sorry, atusi Uhuru na Raila during the campaign times. Sasa yeye amekuwa wise atuambie Ruto anapanga venye wanatumia Kenya na Al-Shabaab na RSF. This guy want to use your numbers to get to power. Mujue mtu akisema yeye ni mtu wa shares, akiingia we atakufanya aje? Lazima tukue very wise sisi wenyewe, tuamue ni sisi ndio tutakuwa kwa hizo seats. Mimi nitavie as a Karen Ward MCA.
Nomoshi.
Nataka mujue nikiingia, nataka mujue mkiingia tuta change things from within. Asante sana.
To komo Omosh kombi idhigo. Iuso.
Haya,
Omosh aki.
asante sana Mr. Speaker.
Nafuata Omosh.